Nikusalimu kwa jina takatifu la Bwana Yesu Kristo. Leo Mungu ametupa neema tujifunze, na leo tunaenda kuangalia unapoota mwanaume ana mimba ina maana gani kiroho na kibiblia. Lakini pia unapoona mume wako au mchumba wako ana mimba, yani ana ujauzito na ni mwanaume, ina maana gani? Mungu anakuwa anamaanisha nini juu ya maisha yako? Kumbuka haya mambo huwa yanatokea. Kuna wakati unaweza kuona mume wako amevaa viatu vyako. Kuna wakati unaweza kuona mwanaume amevaa kanga. Unaweza kuona mwanaume yuko uchi mume wako. Unaweza kuona amevaa nguo yako. Unaweza kuona labda amevaa wigi. Sasa inapotokea ni mwanaume ana mimba, ina maana gani kiroho? Ukisoma kitabu cha Wagalatia 6:7-8, maandiko anasema mtu asikudanganye, apandacho mtu ndicho atakachovuna. Mtu akipanda kwenye mwili atavuna uharibifu, lakini akipanda katika roho anavuna uzima wa milele. Sasa nataka tuangalie, unapoona mume wako au mwanaume ana mimba ina maana gani? Kuna uwezekano wa lile jambo kuwa ni chanya au ni hasi kulingana na yule mtu aliyetoka kwenye ndoto, alikuwa kwenye hali gani, au ni mambo gani alikuwa anaomba, au ni mambo gani yanaendelea kwenye maisha yake. Kuna wakati watu kwa sababu walifanya uovu wanaweza kuona wamebeba mimba kama njia ya adui kutaka kuwakomesha, kwamba yale majukumu au ile hali ya mwanamke basi impate mtu fulani, aibu ya mwanamke impate mtu fulani. Lakini kwa upande chanya, Mungu anaweza kuonesha kwamba huyu mtu yuko positive, anaweza kuleta matokeo, anabeba jukumu la familia, ni mtu ambaye yupo productive, na huenda kuna idea mpya inakuja, na hususan ukiona anajifungua unaweza useme kwamba sasa ni kipindi cha kupata matokeo. Kumbuka Mungu anaweza kutumia hali fulani kuonesha jambo fulani, either positively au negatively, kulingana na yule mtu yupo kwenye hali gani. Lakini sasa kwa upande hasi, mwanaume anapoona amebeba mimba au ana mimba au mume wako ana mimba au mchumba wako ana mimba, inaonyesha kwamba mwanaume yule ni mwongo, mjanja, lakini pia anayekuendesha ni mwongo mwongo, ni mtu ambaye anafanya vitu ambavyo si sahihi, kwa sababu mwanaume kubeba mimba ina maana si kitu ambacho ni halali, si kitu ambacho ni sahihi kwenye ulimwengu wa roho. Sasa kama ukiona hivyo, huenda ni mjanja, huenda anakudanganya, huenda ni mzushi. Lakini pia inaweza kuwa inaonyesha kwamba kuna mipango mibaya, kuna aibu, kuna hofu ipo inamwandama. Lakini pia inaweza kuonyesha ni shambulio la adui kutaka kuleta aibu, dharau au kupoteza utukufu wa Mungu kwenye maisha ya mtu yule. Lakini pia inaweza kuonyesha ni mtu ambaye amebeba majukumu mengi ya familia. Yaani familia inamtegemea sana. Kwa hiyo ni mtu ambaye atakuwa ni mtu mwenye majukumu mengi sana. Huenda familia yake nyumbani inamtegemea na wewe unamtegemea, kwa hiyo ana mambo mengi. Kwa hiyo amelemewa na mizigo ya kifamilia. Lakini kwa ishara nzuri inaweza kuonesha kwamba mafanikio yapo karibu. Kwa ishara nzuri kulingana na hali ya yule mhusika na nini alichokuwa anaomba, lakini nini kinachoendelea kwenye maisha ya yule, lakini pia alipotoka kwenye ndoto alijionaje na alikuwa kwenye hali gani. Inaweza kuwa inaonesha kwamba Mungu anaonesha kwamba huyo mtu anajali na hataki uteseke, au anachukua majukumu ya familia au matatizo ya familia kwa ukaribu sana. Kwa ni mtu ambaye atakujali. Lakini pia inaweza kuonesha ni mtu ambaye atazalisha, ina maana ataweza kuleta matunda na matokeo kwenye ndoa yako kama ulikuwa unahitaji mtoto. Lakini pia huenda inaonesha kwamba aliwahi kufanya kitu kibaya, kwa hiyo leo anavuna alichokipanda. Lakini pia inaweza kuonesha ni kitu kizuri. Kwa hiyo ndoto hii inategemea, inaweza kuwa has au chanya kulingana na hali ya mwotaji, nini kinaendelea kwenye maisha yake, na pia alikuwa anaomba nini Au alikuwa anawaza nini na nini kinachoendelea yeye kwenye maisha yake na wewe hapo ambaye upo naye. Kwa hiyo kinaweza kiwa ni kipengele cha uongo, udanganyifu au mashambulizi ya adui, lakini kinaweza pia kiwe kipengele cha mtu ambaye amebeba majukumu ya familia, mtu ambaye anakaribia kupata matokeo au kile ambacho unakitarajia kama ni ndoa basi inakaribia. Ina maana kama ni kuoana anakaribia. Kwa hiyo nyote mnaenda kufurahia maisha. Naitwa Apostle Johannes John. Kama ukiota hivyo basi hakikisha unafunga siku moja, lakini pia kwa kukemea kila roho zozote za udanganyifu kwa kutumia vifungu vya Biblia, Isaya 54:17, Kumbukumbu la Torati 7 28:7, lakini pia Yeremia 1:18 hadi 19 na Luka 10:19, lakini pia tumia kitabu cha Mathayo 15:13, lakini pia tumia kile kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28:1 mpaka 14. Naitwa Apostle Johannes John, nawapenda. In Jesus name. Shalom.